Utakumbuka vizuri wakati wa Musa, Mungu alimuinulia Musa mtu mzuri sana ambaye alimshikia mikoba Musa nyakati zote. Haleluya. Kwa hiyo vivyo hivyo wakati wa Eliya, Mungu alimuinua Elisha ili awe ni mtu wa kuambatana na Eliya. Lakini kwa sababu Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye umri wake ulikuwa umesogea sana, alikuwa amekwisha kuwa mtu mzima, amezeeka, na kwa sababu alimtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu alikuwa amekwisha kusema naye kwamba siku za kukutwaa zinakaribia, na karibia kukutwaa Eliya, jiandae. Haleluya! Kama ilivyo mtumishi wa Mungu yeyote, akamwambia msaidizi wake, ninakaribia kuondoka ndugu, mimi nakaribia kwenda kwa Baba. Umejipangaje wewe? Umejiandaje kubaki? Mwenzangu, mimi nakaribia kuondoka na safari ya mbinguni haina lifti. Nitaondoka peke yangu, utabaki, utabakije? Basi omba lolote. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu wapo wa mashahidi wa uongo na uharibifu. Wako watu wengi walikuwa wanashuhudia safari za utumishi wa Eliya na walikuwa wanajua jinsi gani ambavyo Elisha alikuwa akimtii Eliya. Walikuwa wakiwafuatia kwa nyuma. Hawa watu waliwafuatia sana na wakawaona wakielekea kule bondeni, wakienda kwenye mto. Haleluya!
Amen.
Wakasema hawa hawaendi popote, maana hawatavuka, hawana meli, hawana boti. Walizoea kwamba kwenye maji huwezi kuvuka kwa miguu. Haleluya! Lakini kwa sababu wakati huo Eliya alikuwa amekwisha kuandaliwa, ni saa ya kutwaliwa, na Bwana alimtenga na watu ili asitwaliwe mbele za wengi, atwaliwe mbele za Elisha kumwongezea nguvu za imani Elisha. Haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie hivi, kuna matendo ambayo Mungu anatenda mbele yako, anakuonyesha ili kukuongezea imani. Kutwaliwa kwa Eliya kulikuwa ni ishara ya kumuinua Elisha kiimani. Haleluya! Kwamba kumbe yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Angetwaliwa bila Elisha kuona, Elisha asingeongezeka kiimani. Haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie, jaribu kufikiri, Elisha anajua kabisa bila Eliya siwezi, na nimevuka mto huu kwa sababu Eliya aliyapiga maji kwa vazi lake. Lakini kumbuka, kuna swali zuri, kuna ombi ambalo Elisha alimwomba Eliya. Eliya anapomwaga anasema, iseni nakaribia kuondoka. Nikiangalia majira haya yanaonyesha kabisa saa ile ambayo Bwana alinisemesha kwenye maombi, Bwana alinisemesha kwenye safari yangu ya maisha, Bwana alinisemesha alipokutana na mimi kwenye ndoto, Bwana alinisemesha kwenye maono. Nikiangalia dalili naona kabisa kwamba ule muda umekwisha kutimia. Sasa mimi nakupa ofa. Haleluya. Nakupa ofa, omba lolote. Tumepewa ofa wapendwa, hata sisi leo hii tumepewa hiyo ofa kwamba omba, lakini ni wangapi wamesahau kwamba hii ofa ikipita haitarudi, kwamba hii siku ikipita haitarudi. Ni nani ajuaye kesho yake? Ni nani ajuaye nini kitatokea kesho? Ni nani ajuaye kipimo cha siku zake za kuishi? Ni nani ajuaye zimebaki siku ngapi za kuishi? Umepewa omba lolote saa hii. Na Yesu mjumbe wa amani, mjumbe wa agano jipya, mjumbe mwaminifu, anasema katika kitabu kile cha Yohana 13 mstari wa 14, anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya, ili Bwana atukuzwe ndani ya mwana. Haleluya. Maana yake Yesu anasema ombeni lolote. Eliya anamwambia Elisha, omba lolote. Elisha hakuwa mjinga. Hakuomba mikate, sio kwamba alikuwa hataki. Hakuomba fedha, sio kwamba alikuwa hataki. Hakuomba mashamba, sio kwamba alikuwa hapendi mashamba. Hakuomba mifugo, sio kwamba alikuwa hapendi mifugo. Akasema naomba hiyo roho, angalau maradufu ya hiyo roho yako. Roho ya kufanyaje? Roho ya kumcha Bwana, roho ya kumtegemea Mungu, roho ya maombi, roho ya kumcha Bwana katika uaminifu. Akasema hii ndio package nzuri, sitaomba kitu kingine, nitaomba roho ya kumcha Bwana, nitaomba roho ya unyenyekevu, nitaomba roho ya upendo, nitaomba roho ya uvumilivu, ile iliyokuwa ndani ya Eliya na Naitaka angalau mara mbili yake. Oh, ije ndani yangu maradufu. Elisha akaomba jambo hili. Elisha ni mwanadamu, akaomba jambo hili, hakujua litakujaje. Lakini tazama, Eliya akamjibu akamwambia, umeomba jambo gumu. Oh, umeomba neno gumu, umeomba ombi gumu, umeomba hitaji gumu sana. Hili kwa wanadamu ni gumu, halitekelezeki, lakini mimi siwezi hata kukupa, siwezi kukupa, ila ikiwa utaniona wakati ninaondoka, hey, oh, hilo utakuwa umelipata, lakini la, kama hautaniona utakuwa umekosa. Nataka nikufunulie fumbo lililopo hapo ambalo Roho Mtakatifu amenisemesha kwenye neno hili. Akaniambia wakati huo alikuwa anamwambia nguvu ya kukuhamishia hiki kilicho ndani yangu sina, lakini Bwana atakapokuja na utukufu wake, Bwana atakapokuja na nguvu, Bwana atakapokuja na gari la moto, atakuwa na uwezo wa kuhamisha hiki kilicho ndani yangu na kukupa wewe Elisha, maana mimi siwezi kukuhamishia, lakini saa hiyo itakuja nguvu ambayo sio ya kawaida. Saa hiyo itakuja jeshi kutoka mbinguni. Saa hiyo atakuwepo na malaika. Saa hiyo atakuwepo na Roho Mtakatifu. Saa hiyo atakuwepo na Baba mwenyewe. Saa hiyo chochote ulichoomba kitatolewa kwangu. Oh, utapewa mara mbili. Oh, naye Elisha alikuwa mjanja, akasema sikuachi. Oh, Eliya akamwambia niache niende mbele kidogo nikaombe. Akasema tutaomba pamoja. Akasema niache Bwana nivuke huu mto wa Yordani. Wewe nisubiri hapa, nitakuja nitakukuta. Ngoja nivuke kwanza ng'ambo ya pili, nikamwombe Mungu, nikitoka huko nitarudi. Akasema hapana, tunavuka wote. Oh, walipoyapiga maji yakagawanyika. Elisha moyoni mwake akasema nguvu si ndio hii? Oh, uaminifu wa Mungu si ndio huu? Miujiza isiyowezekana si ndio hii? Kwa kawaida mwanadamu hawezi kupasua maji. Aliyepasua maji ni Mungu mwenyewe. Hiki nilichoomba ni kigumu kwa Eliya, ni kweli, lakini kwa nguvu iliyopasua haya maji, hiki nilichoomba alichosema ni kigumu, mimi najua naenda kukipata. Akaambatana naye akasema tutavuka ng'ambo. Walipovuka ng'ambo, mashahidi wa uongo walikuwa ng'ambo, wanasema wacha tuone kitakachotokea. Lakini nataka nikwambie, lilitokea gari la moto, kilikuwa ni kitu hakijawahi kutokea mpaka leo, hakijawahi kutokea. Lile gari la moto lilipofika, oh, lilimtwaa Eliya, naye Elisha alikuwa akiangalia, akaona na farasi wametokea na wapanda farasi, akasema ee, Mungu wangu uko wapi? Anataka kuniacha. Leo ombi langu isije likaacha kutimia. Najua hii lifti hainihusu, nitabaki duniani, lakini nikibaki na hii nguvu, nikibaki na hii nguvu iliyokuwa ndani ya Eliya, nikibaki nayo mimi Elisha nitadumu, mimi Elisha nitafanya kazi yako Mungu. Hakika kitu kimoja kilishuka, vazi. Nataka nikwambie, vazi sio nguo, ndugu yangu, nikwambie vazi ni ishara ya utukufu. Mtu akivuliwa mavazi ameondolewa utukufu, ameondolewa utukufu. Utukufu ni heshima. Ndio maana mtu akitembea mtupu hana utukufu, hana heshima. Nataka nikwambie, ile vazi lilibeba heshima, lilibeba utukufu wa kumtambulisha Elisha kwa wale watu waliobaki ng'ambo. Maana Elisha angerudi bila utukufu, nani angemheshimu? Nani angemsikiliza? Nani angemtii Mungu wake? Wangemtukana hata Mungu wetu, wangesema hana uwezo. Lakini kwa sababu ya ile nguvu, maana walipovuka maji yalirudi kawaida, lakini wakamwona amebaki peke yake ng'ambo. Oh, akasema nitavuka tu, ili mradi nimeshika hili vazi, nitalikunja kama alivyokunja bosi wangu, nitalikunja vile vile. Akalikunja, akasema nitayaendea maji, na mimi nina imani kwamba Mungu aliyekuwa ndani ya Eliya saa hii yuko ndani yangu Elisha. Akasema nitayapiga ya maji kama Eliya alivyoyapiga, naye akayapiga vile vile, akagawanyika. Akasema oh, kumbe inawezekana. Alipovuka ng'ambo akakuta watu 50 wanasubiri. Wale waliosema haiwezekani, saizi wanamtetemekea, wanapiga magoti, wanasema Elisha, tunakujua wewe ni mtumishi wa Mungu. Ile roho iliyokuwa ndani ya Eliya iko ndani yako Elisha, tumekuona, tumeona maji yanakutii, sisi tunakuheshimu. Oh, wakampigia saluti, wakamheshimu na Mungu wake, wakasema hakika huyu Mungu aliyekuwa ndani ya Eliya yupo ndani yako. Wacha tunakuomba tu, tupe heshima, tukuheshimu tu, tukusujudu. Akasema hapana. Wakasema wacha tutume wajumbe wakamtafute Eliya, inawezekana amepotea.
Inawezekana labda ni nguvu ya Bwana imemtwaa, inawezekana labda ni mapepo yamemvamia yakamtupa kwenye milima. Hebu tuache tukamtafute. Akasema msimtafute. Oh, kwa nini wasimtafute? Ameenda patakatifu pa Bwana.
Hey.
Oh, ameenda nyumbani kwao. Aliyeenda nyumbani hapotei. Nataka nikwambie, Waswahili wanasema mwenda kwao hajikwai, na wanasema huyu mtu anayeenda kwao si mtoro.
Amina. Amen. Amen.
Tena wanasema anayeenda kwao hapotei. Oh, wakang'ang'ana wakasema tukamtafute Eliya, tukamtafute kwenye milima, tukamtafute kwenye misitu, yawezekana amepotezwa huko na wanyama wakali.
Amina. Amen.
Elisha akasema, jamani, acheni, ameenda kwa baba aliniambia. Walikuwa wagumu wa mioyo.
Amina.
Nataka nikwambie hata katika dunia ya sasa wapo watu ni wagumu wa mioyo, hata ukiwahubiria watabisha tu, watasema hili haliwezekani.
Amen.
Ninasema ni swala la muda tu, wasioyaamini watayaona kwa macho, watamjua aliyetuita, watamjua mfalme wetu.
Hey. Amen. Amina. Amen.
Oh, sina mashaka kabisa.
Amen.
Oh, ninasema hata vazi lingedondoka, heshima ya Bwana wangu haitabaki kwenye vazi.
Amina.
Nasema hata nguo zingeisha, heshima ya Bwana wangu haitakuwa kwenye nguo, maana utukufu una yeye aliyeziumba mbingu na nchi.
Amina.
Utukufu una yeye aliyemshindia Elisha mbele ya wale manabii 50 ambao walisema hakika tutatuma wajumbe.
Amina. Amina. Amina.
Wakatuma wajumbe, wakaenda porini, wakamtafuta Eliya, wakatafuta, wakatafuta. Anakwambia Elisha alikuwa anawachora tu, anawaambia ninyi hamjui, mimi najua. Halijawahi kutokea gari la moto, hili ni la kwanza na ni la mwisho. Halijawahi kutokea gari linapaa hivi.
Amina.
Oh, hili ni la kwanza na la mwisho. Halijawahi kutokea farasi wanapaa, nao wamepaa pamoja na hilo gari, wamepaa naye.
Amen.
Hakuna aliyewahi kupaa kwa staili hii.
Amina.
Najua ni Mungu peke yake mwenye nguvu.
Amina. Amen.
Ah, kumbe iko raha moja kubwa, iko raha moja kubwa ukimtumainia Bwana wa vyote, maana unajua saa vikiisha Bwana atanipa, saa wakidharau Bwana atanipa heshima yake.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Heshima ya wanadamu ina mwisho, cheo cha wanadamu kina mwisho.
Amen.
Watu wanaweza kukuchagua leo ukawa rais, oh, nakupa miaka 5 tu, wanasema baada ya 5 njoo tuombe tena. Ukiomba tena wanakupa, wakikupa wanasema miaka yako imeisha ndugu, ni 10. Wanakuondolea na walinzi, wanakuondolea na majeshi, wanakuondoa na kwenye ikulu ya dunia. Nataka nikwambie ni heri ukaenda kwenye ikulu ya mbinguni ambayo ukiingia mara moja, oh, wakaa milele.
Amen. Amina. Hey.
Hiyo heshima inapatikana kwa Bwana peke yake.
Amen. Amina.
Duniani kuna vipande, vipande vya miaka, vipande vya miaka 2, vipande vya miaka 3.
Amina. Amina. Amina.
Oh, hata ingekuwa 10 haitoshi, lakini kwa Bwana, oh, iko miaka isiyokuwa na mwisho. Anasema ni ufalme udumuo, tena ni wa milele na milele yote.
Amina. Amina.
Wastahili Yesu.
Amina.
Sante kwa ajili ya neno lako.
Amina.
Sante, umetukumbusha e Bwana kuziamini nguvu zako na kuzitegemea, kama mfano wa Eliya alivyokuwa mtumishi mwaminifu, kama mfano wa Elisha alivyokuwa mtumishi mwaminifu. Hakujiinua, bali alikuinua wewe, Mungu uliye mkuu, Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye wa milele. Sante e Bwana, wakumbushe watoto wako kwamba yatupasa kuomba maombi magumu. Oh, hata yale ambayo wanadamu hawawezi kukubali, wacha tuombe tu. Oh, hata tuombe kutembea juu ya maji ni sawa, hata tuombe kupaa kidogo ni sawa, hata tuombe kuishi miaka 100, 200 ni sawa. Maana yale maombi magumu aliyoomba Eliya, aliyoomba Elisha kwa Eliya hayakuwezekana kwa wanadamu, lakini wewe Mungu kwako iliwezekana. Nakushukuru. Inawezekana nimeomba ombi gumu leo. Inawezekana huyu binti ameomba ombi gumu. Inawezekana huyu mama ameomba ombi gumu. Inawezekana huyu baba ameomba ombi gumu. Oh, ninajua hilo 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 litatimia tu. Ninajua litatimia tu, nalo limekwisha kutimia. Kwa nini umesema na sisi kwa habari ya ombi gumu? Kwa sababu tuliyoyaomba tulisitasita tukajua ni magumu, lakini umesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na mimi nasema asante kwa neno lako Bwana, ninaliamini litakuwa. E Bwana, utaniondoa katika aibu, utaniondoa katika fedheha, utaniondoa katika uduni, utaniondoa e Bwana. Ninajua inawezekana, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako Mungu yanawezekana. Litukuzwe jina lako Alfa na Omega. Sifa na heshima zije kwako Bwana. Hatupasi kuugusa utukufu wako, lakini oh, ulisema tukikuinua juu ya nchi tavuta vitu vije kwako, Utavuta watu waje kwako, utaivuta na heshima ije kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwinue mtumishi wako e Bwana katika dakika hizi 10, 20 atakazosema na sisi e Bwana, mioyo yetu ikafunguke, oh, tukakutukuza wewe katika jina la Yesu. Shangilie Yesu kwa katika jina la Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu.